Sema adui zako wataenda chini, we yako itatoka wapi? Itatoka juu. Ni chini njoo anasema hautaponaka, lakini juu nao itaongea. Chini njoo anasema hautajenga, lakini juu nitainua macho yangu wapi? Juu ya mlima. Msaada wangu utatoka ni katika Bwana aliyeziumba. Mungu hakutuma jiwe, alituma majiwe. Multitude ya maadui yako inaongeza nguvu ya Mungu iongezeke zaidi. Ndio maana maandiko nasema vita si vyako, vita ni Praise the Lord. Kwa sababu Daudi alijua hii siri, hangiua Goliathi na mpanga. Alijua ni jiwe tu ndio natupiganiaka. Na acha nikwambie leo kuna jiwe litoka mbinguni, ni Yesu peke yake. Atashuka mkaa yako na atangamiza maadui. Leta makofi, mwambie Kristo, leta msaada ya juu. Praise the Lord. Sikia nikuongezee kitu hapo. Wakati vita iliinuka, aseme watu waliokufa na majiwe ni wengi kuliko ambao Gideoni aliua kwa upanga. Mkomba yako mwatakamata pare ya mingi ni Mungu. Mwatakamata sehemu kubwa ni Mungu. Kwani vita si vyako, vita ni vya Bwana. Niko na deklare kuanzia leo, esprit ya échec haitakuona tena. Tu seras victorieux jusqu'à ta mort au nom de Oh! Nifungue hapa au niachie pale? Nataka nikuachie kitu na itakubariki sana. Nasema wakati vita inaanza na adui wanaanza angamia, kiburi ya kiroho ikapanda Joshua. Joshua akasema jua isimame, na akasema isisimame fasi ingine, isimamie Gabaon, isimamie Gabaon. Manake ile nchi yenye ilitusaidia inaprofite soleil leo, jua isimamie pale na mwezi nayo isimame. Maandiko inasema na jua ikasimama na mwezi ika. Msomaji anasema hivi, hakujatokea siku kama ile. Hey. Mtafsiri ingine, hakuna mwingine mwenye alishakaomba saa yeye. Njo mwenye alicree retard ya le 28 février.